Iko Nini. So kuna hii video moja niliwatch kwa channel ya Oga Obinna kwa Instagram, na ilinikumbusha the conversation that we had with Ndovu Kuu. Ndovu Kuu akisema the way helicopters zinakuwaga super dangerous. And the reason tunabonga juu hii story, kuna msee fulani nakaa amewatch hizi movies mob sana za kina Rambo na vitu kama hizo. So alibaki ameona akina Obinna akiwa kwa helicopter, alafu ufala akaamua kuirukia jo. So hii video jo unachiki inaanza, alafu anaruka, alafu I think wanairiwind sasa ucheki vizuri. So helicopter waga dangerous sana, kusimama close hivi inaweza kuletea shida hazijuani, but huyu msee sijui alikuwa anatry nini. So unacheki hapo, sijui kama anatry kubongesha, but nikaa alikuwa hiyo side ya kina Obinna, nikaa anatry kuwa naomba ride, alafu akamkazia. So in the process security nikawa akamfukuza, but still the guy had decided that he had to fly. So and that's how I think walikuwa masai za Migori. So vile ilianza kuenda, ile time haiwezi stopishwa, akaishika. Alafu he looks like he's very fit, kusimze kama mimi baita hiyo ningekuwa nishadunda. Alafu sasa unachiki Obinna anasema that waliishia na yeye, ndio akanotice, akaangalia nje akanotice huyu fala amejishikilia. Alafu in the process wakarudi, wakaenda hapo wame drop kwa shamba fulani. Alafu after wa drop kwa hiyo shamba ndio unacheki sasa hii fala ilikuwa because mimi sasa nilikuwa najua hii fala isha dead. Yeah, but eventually vile nilicheki video ya wasee kama amemshikilia, I was actually happy. Unajua ati msee mwenyewe hapo ana smile and I don't know. But Kenya gimmicks ka hizi kusaidiaga, usishtuke like 1 week from now itakuwa like this guy now he has been sponsored to advertise Kimbo cooking fats when you just want to fly. Okay, I don't know. Kenya tunakuwaga watu wa ajabu hivyo. Like if someone trends on some bullshit inakuwaga nini? Kama si hivyo ira ya usishtuke kuna mtu atailipia flight ibaki imefly. So sometimes I understand why the gimmicks happen, because every time there's a gimmick and every time there's a Kenyan does something that makes no sense, people normally come out and help. Nacheki. When other Kenyans who deserve the help are out there just minding their own business, no one helps. So it actually pays to trend in this country. Kumbuka kuna msee alikula githeri akivote. Tulikuwa like, wow, what is that you're eating? Beans and maize. Wow. And you put them in a polythene bag. Oh, mind blown. You need to start advertising my land. I've never seen such a genius like you. You need to advertise my land. You need to advertise my real estate company. Yeah. Okay. Mmesema hivyo, eh? Okay. You see, so that's the Kenya we know. So tukakuwa na Githeri man. After Githeri man, who was a hero for very many people, raya zikakaa zikatan, zikaanza kuita media Githeri media. Githeri media gani? You are happy to see a Githeri man. So vile Githeri man ali happen, I think ilikuwa 2017. Alafu hiyo time 2017 Ruto was an angel. So watu wengi wanajama, oh, Ruto this, Ruto. Ulikuwa unasema yeye ni angel. Aliacha kuwa malaika lini? Acha ujinga bwana. So Ruto hiyo time alikuwa angel. And so Githeri man, of course, because alikuwa na support Uhuru, and Uhuru meant ana support Ruto. Githeri man was an angel around that time. Then that happened. Then kulikuwa na ule wase wawili walikuwa wamekosana, I think kwa street fulani, and then someone recorded. Ingine, wewe nitakutandika, sijui nitakutandika. They became celebrities. So with this I understand why people do this. Huyu msee saizi akianzisha YouTube, ama si YouTube ama hata TikTok, him mtamfuata mbaya. Ule msee wa ndege, kwanza tu akijiita msee wa ndege. Msee wa ndege ya Obinna. Yeah, ndege ya Obinna. Unacheki hizo vitu, mtaenda mmemfollow kabisa. So I understand why people do these things. Because don't forget also, kuna kitu moja si husemaga hapa Iko Nini Podcast, mimi, Ian, and Rapcha, Zack, kuna kuwaga na hii phrase husemaga, poverty leaves you with no dignity. So if this guy actually ends up getting endorsements, I'm going to be happy for him, because he's just playing the game. So semaga, hate the game, not the player. Check. So I'll be happy for him if this goes I'll be surprised if this does not turn into something. Niko sure kuna raya fulani ilirukiaga ndege Bungoma, iko like, mimi nilirukia ndege lakini zi hukurukia ndege ya Obinna. Ndege ya Obinna, it's a whole different equation. Hata Obinna mwenyewe siwezi kuwa surprised akishipira ya ikuja kufanya show. Maybe hata itakuwa kwa show ya Monday. By the time na record hii show, maybe raya mtaiona later in the night. So I understand you have to hustle, man. This is what we've been reduced to. The government has reduced a lot of people to a certain level of desperation. But another thing I have to admire this dude, if I was to use him in any advert, because now let's talk about adverts, because this is where maybe this guy is headed. Inaweza kuwa kitu ya fitness. It looks like a very easy fit, lakini kujishikilia hivi, alafu umechiki vile ndege imeenda, amejiinua akaenda akai, hey, just holding your own weight, alafu akaenda a distance before he land kwa garden fulani. Kuzieta kuland kwa hiyo garden nizapata mikono imeisha mpaka sasa ndege na kulandio na dedi sasa. Kwa sasa ilikuwa nini? So and helicopter pia ni ndege, mtu asianze kunicorrect juu ya helicopter. So that's like one of the things that happened, and this is what I'd classify as distracting stories, stories that make us forget about some other stuff happening in this country. And another distracting story, of course, ilikuwa udem anaitwa nani, Boina, alitokea, alidua a whole video explaining that she's not the one. And one of the interesting things alisema ni kuambia mademu wengine that it's a man's world. Yes, and I think it's something that I've always said, that people get that twisted. It's a man's world, and not just a man's world, it's the white man's world. So the white man anakuwaga hapo juu. Alafu saizi the reason why the white man yuko mad is the white man is being challenged by the Chinese man, and the white man is always used to be up there. So inakuwaga the white man's world. The black man, haijafika time yetu. Kwa nini haijafika time yetu? Because we are still looking for solutions to come from the sky, while everyone else has figured out that the solutions lie within themselves. So wacha tusikize udem. Udem alikuwa na address ile ilikuwa ni allegedly her nudes ama something had been leaked, and yeah, akatokea kudeny.
Hi. We've probably seen everything that's going on on social media, and you will be surprised to find out it's not the first time that someone has reached out and apparently akona nudes or videos of me. It's very easy to come up with a narrative. You're someone who's on social media, whether ni content creator, I'm an artist, I'm an influencer. It's very easy to make up stories because most of the time people won't pick up their phones and come and talk about it or make a video about it. And the interesting thing is, while I was posting the email ya Anonymous akiniitisha 25K, nilikuwa najua there's really nothing to expose because I've never even had a boyfriend I can send nudes to. That is the wildest thing. So someone reaching out and they're like, oh, nimeona video zako. What are you even talking about? This is just to show you that anyone can wake up any day and make up stories about you, but life has to move on regardless. Because my life has to move on regardless. I have so much content nimepost na ninahitaji kupost. Na I have so many deals I am yet to sign. So many contracts I don't even know, probably rooms jina yangu imepresentiwa that I have no idea about. And it's one thing seeing guys do it. It's another thing seeing ladies make the same videos about mtu online. What are you doing?
Nacheki hiyo part ya ladies nilifind interesting because yes, it's a man's world. And pia part amenibamba ni hiyo part ya hana boyfriend ule anaweza tumia nudes. And nudes back in the days, I think ile siku zilikuwa gani, unachukua tape alafu unaweka alafu unaanza kufilm kitu kama hiyo, they were semi safe. Saa hizi like I don't understand vitu watu wana do. Like jana pia like so kuna story ya udem, mi sijui kama ni nudes zake. Kuna watu walikuwa wananiambia, mwafu jo ushaingia hapo jo Telegram kona hiyo kinembe. Niko like hapana, mimi ni mwananchi mwenye heshima, badala ya kufikiria juu ya kinembe nafikiria juu ya akili mnemba. Yeah. Najua akili mnemba AI. Okay. Back to serious stuff. Kuna kitu dem amesema juu story ya kusend nudes, alafu pia ikani remind another page that was trending this week. Ilikuwa page fulani inaitwa kenyan.aura.
So Kenyan.aura apparently just posts mostly videos ya ma Gen Z, and I can say I'm sad. I'm sad. I'm really sad for the Gen Z girls. Na niko sad for our madem juu ya stories za nini. Wamedanganywa especially na generation yetu. Wamedanganywa na hiyo ujinga ya baby girl. So what's happening on kenyan.aura ni watu wana post videos. Alafu sijui vile huyu msana get hizo videos, but basically ma Gen Z wanajirecord wakifanya sijua hizi stories za ngono, alafu msana end up amezipost. So unaweza cheki yuko busy, ye yuko busy kabisa mpaka anaseti zile sijui follow my Instagram ndio nibaki nimewapatia nini nini nini, naona mmejaa kwa DM. So hizo ndio vitu huyu msana post. And nilikuwa sad sana, nilicheki dem fulani yuko kwa a very dark corridor, ana nini, amekelea sehemu nyeti ya boy fulani kwa mdomo yake. And I'm there thinking, like, if there was any advice you could have taken from udem anaitwa Kamene Goro, niyo part ya whoever you think you're in love with saizi is not the love of your life. So hii time unapatia na hii kitu na unarekodiwa, cause one thing lazima u understand, it's one thing for two watu wawili wanapendana wakiwa kwa room kujirecord wakifanya vitu. The minute there is a whole other person recording you, wewe kama dem ukifanyia chali fulani kitu, we ni mjinga. Usidanganywe, we ni mjinga. Why? Because you'll walk around the world ukijidanganya vile you don't care about what people think about you. We all care about what people think about us. It's something that it's one of the biggest lies in the world. Inakuwaga we don't care. Why? Because what people think about you can affect your mental health. What people think about you can end up affecting your work, your job, your income. Nacheki, I was really avoiding kutumia jina income. But yes, what people think about you can affect so many issues in your life that when I see a young girl doing this, I'm sad. I'm like, umedanganywa. Alafu naangalia pale, I could even smell the sweat iko kwa hiyo corridor. Ni raha zinakaa hazijaoga. Ushacheki ile scene ya Denzel? Ile Denzel waga na nini mbili, alafu anazigonganisha hivi kwa Training Day. Alafu anaambia kimse fulani kinakaa kichoko, you want me to suck your, You want me to suck your, okay, let me see it, let me see it. Then Denzel anashikanisha nini mbili, alafu anagwanga pap. It's that level of that that I was seeing there. But it does not matter if hao maboy walikuwa wasafi. The only thing nasema ni a lot of stuff, and I really hate, like, nikifikiriaga juu ya some of the worst things that happened during the woke era ya America, na vile ilikam ika infect the world, ni vile ilikam ikadanganya madem that ikikam to ngono consequences zetu waga sawa. Hazikuwagi sawa, hazikuwagi sawa. Like the one of the worst things, kuna time tulikuwa tumekaa mimi hapa, mimi, Ian na Rapcha, na tulikuwa tunabonga, alafu tukaulizana, unaweza kumbuka sura ya kila dem ushailala na yeye? Alafu wako like, zi, kuna madem nimesahau sura zao. Alafu ikakuwa wale umesahau sura zao wote ulitumia nao kondiko? Ati zi, kuna wale nilichapa kavu lakini wasahau sura. What this made me realize is, Charlie vile inakuwaga na madem wanasemaga, oh, I'm in my office. Charlie anaweza tokea Nairobi adinye dem bila kondiko, apatie huyo dem ball, 'cause ilikuwa one night stand. Kumbuka ni strangers, we can do if a man can do it, I can do it. Apatie huyo dem ball, ye aende asahau ali have sex na huyo dem, but huyo dem ataisahau 'cause kutakuwa na kimtoi hapo, mtoi atakuwa hapo kila siku. That's the difference. Consequences hazikuwagi the same, na inakuwaga sad sana that madem wanadanganywa that consequences ziko the same, and that's why you end up with such videos za Kenya don't aura. Like I was remember nili, 'cause kuna like a fan of Iko Nini alinitumia akaniambia, hey, umecheki ujinga hawa watu wanadu. So nilipitia tu hivi and I was just disgusted, and apart from being disgusted, I was sad for the girls. I was like, you're being lied to, you're not a dude. Your life, you'll be judged for things that we are never judged about. Na reason hatujajiwagwi ni yetu haikuwagi na value, inakuwaga like it's useless. Nacheki hauwezi iuza huku nje unless ni abnormal, unaweza enda kuiuza kwa set. And that's the same thing nimesema, dem yoyote ule ameseti sehemu nyeti kwa mdomo, unless it's in a porn set, ni ujinga. Mtu asikudanganye.
Sikiza hizo sijui ma advice za baby girl za what za what, utarudi tu hapa na kile ita happen, kuna boy atajifanyisha "I don't mind," afu kienda kumkiss, unacheki, na si ati hajai kiss dem mwingine ameweka sehemu nyeti kwa mdomo, ashadu hivyo, but haikuwa recorded, hataona nini ya ule msee ndani ya nini. Alafu baadaye, another thing that it's also going to happen ni watu wanajifanyisha they don't mind hivyo. So kuna ule atajifanyisha "I don't mind," atakukiss, but as soon as amehit anahepa. So utakuwaga ni mtu wa kupractice na yeye, unahepa, unahepa, unahepa. And usidanganywe like, "Oh, I do these things for myself, I don't care what the rest of the world thinks." No, we all care what the rest of the world thinks to a certain level. Kuna a certain level, and what's the level? When it starts affecting your income, when it starts affecting your livelihood, you'll start caring. So don't do it, don't do it. It's not worth it. Even if it's not recorded, it happened. Alafu chali yote anakurespect hata kufanya unyonye, umnyonye mbele ya mabesti zake. The fact amekufanya umnyonye mbele ya mabesti zake inamaanisha hakuheshimu. Mnanidi kuambiwa mara ngapi? Like, "Oh, unajiheshimu." Wewe mwenyewe pia ujiheshimu. And it's sad, it's sad because the internet never forgets. Hiyo video yako itakuwa hapa the next 50 years. Nakumbuka siku zetu kuna time ingine like a few nudes zilibakigi zimeleak za kulikuwa na celebrity mmoja, alafu kulikuwa na dem fulani alikuwa maside za USIU, hakuwa na dinyana ama kitu they were just, ilikuwa tu nudes zao. And those nudes right now, getting them would be very hard, you remember, because hiyo time ilikuwa gani, zile siku za folder, haikuwa kwa simu. So hizo nudes, I can even think zili disappear from the internet. And that was that time. Right now everything stays, and for dudes we are okay. Sisi the worst ita happen ni size, oh, kichwa yako si kubwa, alafu itaishi hapo. Dem itakuwa we ni malaya, oh, mtoi wako atazaliwa afight the same fight. Haita, oh, madhako alikuwa hivi nini nini nini. It's not worth it, it's not worth it. And the simple thing ni chali yoyote ule anaweza kuambia umnyonye sehemu nyeti mbele ya mabesti zake hakuheshimu. Sisi wale tunaheshimu madem waga tunakuchukua tunakupeleka place private, because it's a private moment. That's why vitu zenyewe zinaitwa private parts. Iko Nini. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day, ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje ase? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.